العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa kabla hatujaanza nilichokusudia kukizungumza katika hadhara tukufu hii, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya sehemu hii hapa atukusanye tena peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Tena namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani hizi kwa niaba yenu nyie wenzangu mnaonisikiliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima. Kama sio afya na uzima, hata hapa katika ijtimai hii tukufu tusingefika. Ndio maana mmoja katika wacha Mungu alipoambiwa muhusie mwanao, akamwambia, mwanangu, wasia kama nitakupa ghali kuliko nyasia zote. I'lam annani dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, jua kwamba katika kuonja kwangu vitamu vitamu vyote na vizuri vizuri vyote, basi sijapata hapo kuonja kitu kilichokuwa kitamu kama siha na afya njema. Kwani kama sio afya njema, hata kile kitamu kuliko vyote utakiona kichungu. Ndio maana Busiri, mwanafani ya mashairi maarufu, katika kasida yake maarufu inaitwa Burda, anasema qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami, huenda macho yakachukia mwangaza wa jua. Si kwamba jua halina faida, kwa sababu macho yanauma, yamepata ugonjwa wa ramad. Sasa mpaka kutizama jua unaumia. Wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqamin, na huenda mdomo ukachukia tamu ya maji. Mkeo amekuandalia sharbati nzuri, wewe unamwambia uchungu, kumbe una malaria wewe. Na kilichokufanya vile kwa sababu wewe huna afya njema, ni mgonjwa. Kwa hiyo kitamu kwako kimekuwa kichungu kwa sababu afya njema imekosekana. Sasa tunamuomba Mungu atuzidishie afya njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie siha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe faraja katika maisha ya dini na dunia na akhira. Tena tunamuomba Mungu atupe subra ya mitihani ya ulimwenguni na kesho akhira. Ikiwa tuko katika jitimaa,
Samahani,
sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikiwa tumefika katika ijtimai hii, moja katika malengo ya ijtimai kwamba umeondoka nyumbani na kwenda katika ijtimai, unakwenda kuomba Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Na mkusanyiko wote wa Kiislamu, nia hiyo inatakikana iwepo kwamba nikiondoka hapa Mwenyezi Mungu awe amenisamehe madhambi yangu ambayo nimeyatanguliza huko, kwa sababu dhambi ndo sababu ya mtu kukataliwa kuingia peponi, kwa sababu pepo ni mahali safi, na kama pepo ni mahali safi haingii mtu mchafu, na mtenda dhambi ni mtu mchafu.
Kwa hiyo mpaka asafishwe ndo aingie mahala pasafi. Sadaqa Rasulullah wakati aliposema alislamu an-nadhif, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, kwa hiyo jisafisheni. Fa innahu la yadkhulu aljannata illa an-nadhif, kwa sababu hakuna atakayekubaliwa kuingia peponi isipokuwa msafi. Kwa hiyo kongamano hili lengo moja kubwa miongoni mwa malengo yake, tuwe na nia kwamba Mwenyezi Mungu, leo tunakuomba utusamehe dhambi zetu, tukiondoka hapa tuondoke hatuna madhambi, ili tukapate kuingia wapi? Peponi. Pengine tutakufa baada ya kuondoka hapa tu, pengine kesho isifike, kesho kutwa isifike, saa isimalizike, man yadri. Na kifo huja ghafula, wala hakina muhula, mara huu wala haula, ameiaga dunia kama tulivyotangaziwa hapa. Kwa hiyo wakati wowote na sehemu yoyote iwe mtu anajiandaa kwamba sasa hivi mimi nitakufa, sasa hivi atakapotaka Mwenyezi Mungu roho yake aliyonipa anaichukua na hakuna jidali. Kwa hiyo ukiondoka mimi ulimwenguni, niondoke bidhambin maghfur wa sa'yin mashkur wa tijaratin lan tabur, dhambi zangu ziwe zimefutwa, mwendo wangu si kwenda bure. Maanake wengine tunahangaika bure, na hakuna mtu atakachokiambulia isipokuwa kile alichokihangaikia. Msikilize Mwenyezi Mungu asemaje, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Hana mwanadamu atakachokipata kwa Mola wake isipokuwa kile alichokiendea mbio. Sasa moja miongoni mwa mambo ambayo tunaendea mbio, tunaufuata msamaha kama tulivyoamrishwa, wasari'u ila maghfiratin, kimbilieni. Tukimbilie nini? Tukaukimbilie msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni aibu kubwa ikiwa tutaondoka katika ijtimai hii hatukulifikiria jambo la kutufutiwa dhambi zetu, wakati dhambi ndo kisirani, dhambi ndo nakama, dhambi ndizo zinazosababisha mambo yakawa tight, dhambi ndo kila kitu kibaya. Siku moja Hasan al-Basri amekaa nyumbani kwake, anakuja bwana mmoja anamshtakia, anaambia, ya Hasan, inni ashku ilaika umuran, kuna mambo mimi nashtakia na wewe ni mcha Mungu, tupe fatwa. Laqad halakat az-zuru wa abat as-sama'u an tumtira alaina wa halakat al-amwal wa abat an-nisa'u an tanjib. Mashtaka haya anamwambia nipe njia, mvua imegoma kunyesha, mimea imeangamia, maji yamekauka, mito hakuna tena, hata wake zetu hawabebi mimba wakazaa watoto, tufanye nini? Kwa sababu watu walikuwa wanajua kwamba mwanachuoni ndo kimbilio lao, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kimbilio la umma. Lakini alipoondoka yeye Bwana Mtume kaacha nani? Wanachuoni ndo kimbilio la umma. Sasa mtu hata akiwa na shida yake ndogo anaona kwa mwanachuoni kutapata mmoja. Siku moja alimwendea Imam Abu Hanifa, anamwambia, ya Imam, laqad suriqa mali au wada'tu mali fi makanin la a'rifu. Imam Abu Hanifa, pesa zangu mimi nimeziweka sehemu ambayo sijui ni sehemu gani, hebu nipe fatwa. Haya, kuna fatwa ya kuambia umeziweka, basi umeziweka mahala fulani. Fatwa gani atapata huyu bwana? Lakini anajua kwamba hapa ndo malja, hapa ndo kimbilio la watu wanyonge kama sisi. Pesa zangu sijui nimeziweka wapi, naenda kwa Imam Abi Hanifa, pesa zangu sijui zimeweka, hebu nipe fatwa, ziko wapi pesa zangu? Haya, madha asa an yaqul Abu Hanifa, aseme nini? Amwambie nini? Fatwa hapa inahitaji nini? Lakini kwa kuwa ndo warithi wa Mtume, akamwambia usijali, salli rak'atayn, ingia msikitini muombe Mungu, tena omba tena na tena mpaka Mungu akujulishe mahala gani pesa zako zipo, kwa sababu yeye ndo mwenye kumkumbusha mtu anaposahau.
Ndio maana tunamuomba Allahumma dhakirna minhu ma nusina, yale tuliosahaulisha ya Rabbi tukumbushe. Sasa nenda kakesha msikitini hata mpaka alfajiri. Yule bwana akaenda msikitini, anapopiga sala rakaa mbili za mwanzo tu, ndani ya sala akili karudi vizuri, akaona ala, kumbe pesa zangu nimeziweka pale chini ya mwembe. Akatoka mbio msikitini, akavunja sala, akamwambia kwa heri, nishajua wapi zipo mali zangu. Akamwambia njoo njoo njoo, idhhab wasalli rak'ataini lillahi shukra, kasali pia rakaa mbili za kumshukuru Mungu kwa kujulisha. Akamwambia basi nishajua pesa ziko wapi, kwa heri. Sasa kitu ambacho kwamba watu walishangaa, wakaja wakamuuliza Imam Abi Hanifa, ulijuaje kwamba fatwa hii itamjulisha pesa zake ziko wapi? Abu Hanifa akawaambia, nilijua Ibilisi ni mjanja, hatomwachia huyo akakesha usiku kucha akapata thawabu nyingi kama mlima Uhud. Lazima Ibilisi atamkumbusha pesa zake ziko wapi, atoke mbio. Na ndio mmeona ametoka mbio anatafuta pesa, Ibilisi ndio alomkumbusha. Fatwa hiyo ya Imam Abi Hanifa, kwa sababu sisi tunajenga Uislamu, lakini Ibilisi yupo anavunja. Ndio mmoja katika watu wa hikma anasema, mata yablughu albunyanu yawman tamama idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Wewe unajenga huu msikiti, wewe unajenga, kesho ukiondoka na kuja mwingine anavunja. Anasema utamaliza lini jengo lako? Nafikiria wewe ukishaondoka tu umemaliza kibarua, anasema leo nimechoka taabani. Ukiondoka tu anakuja mtu na wala anavunja, anaondoka tena. Yeye kibarua chake kitakuwa rahisi sana kuliko cha kwako wewe, kwa sababu kujenga hapa tunachukua miezi kama si miaka, lakini akija na bulldozer, mtu ana bulldozer mara moja tu anaambia nipe masaa mawili matatu tunaimaliza kazi hii, kazi ya miaka miwili. Sasa sisi tunafanya kazi usiku kucha, Ibilisi anakuja anavunja. Kwa hiyo yule nilijua Ibilisi atakuja, atamshawishi, atamwambia pesa zako ziko wapi. Mara nyingine Ibilisi anakujulisha amali ya kheri, mwenyewe ukaona hii kumbe ilikuwa kuna ya kheri zaidi ya ile, anakuepusha nayo, usiifanye ile, angalau fanya hii. Ana ule msemo ambao kwamba anataka irtikabu dhararaini. Katika ulama usul wanasema basi kama kuna kitu kina madhara mawili, basi fanya kilichokuwa na madhara madogo kidogo. Ibilisi anatumia msemo huu, kile ambacho kitamuumiza sana anakuepusha nacho na kudanganya. Kile ambacho kidogo ni nyepesi kwa anakwambia fanya hicho. Tufanye nini kama wake zetu hawazai, mimea imekauka, maji hayanyeshi mvua, pesa hatuna, tufanye nini? Imam Abi Hanifa, Hasan al-Basri akamwambia ittaqillah wastaghfirillah. Kaja mwingine akashtaki matatizo, akamwambia istaghfirillah. Mwingine anakuja anamwambia istaghfirillah, mpaka walokaa pale wanamwambia huyu mtu leo hana ya kuzungumza nini? Mbona fatwa yake moja tu leo? Huyu anakuja hakuna maembe, istaghfirillah. Huyu maji hamna, istaghfirillah. Wanawake hawazai, istaghfirillah. Hawakamati mimba, istaghfir. Huna fatwa nyingine, sema aw ma kul jaa ilaika sailun yashku qulta lahu istaghfirillah. Huna maneno mengine leo ya kuzungumza, kwa sababu mtu huzungumza mpaka maneno yakaisha. Akaambia la, nilichokuwa nakisema na maana kabisa nakisema hicho. Iqra'u qawla Allahi ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Faqultu astaghfiru rabbakum. Nabii Nuh anawaambia matatizo haya yote mliokuwa nayo, istaghfiru rabbakum, dawauha listighfar, ilajuha listighfar, dawa ya matatizo yenu mliokuwa nayo ni kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kumbe kuomba msamaha, istighfar, inawezekana ikawa dawa ya matatizo mengi ambayo tunaishi. Kithibitisho cha hayo, faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema muombeni Mola wenu msamaha, innahu kana ghaffara, hakika ni mwingi wa kupokea toba. Yursili samaa alaikum midrara, baada ya kutoa toba nini kitafanya? Mvua itanyesha. Wayumdidikum bi amwal, mtapata mapesa mengi. Wabanin, watoto Zenu watapata mimba nyumbani. Wayaj'al lakum jannati, mabustani itakuwepo. Wayaj'al lakum anhara, na mito vile vile itakuwepo. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Sasa ndugu zangu ni Waislamu, ikiwa tumekuja hapa lengo la istighfari tumeliacha kwamba ni shay'un thanawi, ni kitu cha pili au cha mwisho, inapaswa tukifanya ni kitu cha kwanza katika aulawiyati, kwa sababu hatutoingia peponi kama sisi ni wachafu. Mtume anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqal dharratin min alkhabath. Katika hadithi nyingine min kibr, haingii peponi mtu ndani ya moyo wake kuna alama ya uchafu kama mdudu chungu, kafanya madhambi mpaka asafishwe. Ule sio mahala pa watu wachafu. Kwa istighfari ndio inaondosha vitu kama hivi. Sasa sisi tuna madhambi, madhambi, madhambi tena mengine ni mazito. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu viumbe hawa ambao wana madhambi mfano wa majabali? Mwenyewe Mwenyezi Mungu anatuambia kutupa hope, ya ibna Adam law balagha dhunubuka anana as-samaa thumma jitani la tushrik bi shay'a warajautani laghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. E mwanadamu, hata ukija wewe umeijaza hii mbingu kutoka hapa ardhini mpaka juu, umejaza madhambi tele, lakini umenitarajia kwamba mimi ndo Mungu wako na unishirikishi kwa kitu chochote, basi nakwambia nitakusamehe madhambi yote wala sijali. Kwamba Mungu hajali kitu, hana hasara. Kwa sababu mtu mwingine unamdai, mwisho unamwambia bwana, naona unipi pesa, nakusamehe. Umemsamehe, nitafanya nini? Yeye mwenyewe kishafilisika. Huku unasema sema huku umemsamehe, lakini Mungu anasema hayo makontena yako ya madhambi nitakusamehe wala sijali wala sinunguniki huko kwamba jamaa, lakini kaniasi yule, hamna. Kwa Mungu nakusamehe kana kwamba hakukuwa na kitu chochote. Thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Ulama albalagha na tafsiri wanasema afa bimaana maha. Mtu anapotembea katika jangwa, mahala kulikokuwa na michanga, huacha athari. Sasa unapokuja upepo ukapuliza zile athari zikafutwa zote, wewe utajua kama kapita mtu pale. Sasa ndo maana ya kilma afa. Sasa Mungu anasema ukija namna hiyo, yafu anka, anafuta, inakuwa hakuna hata kovu wala alama. Taftahu safhatan jadidatan ma Allah. Kweli yuko mkarimu kumliko Mwenyezi Mungu azza wa jalla.
La ilaha illa Allah.
Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu mliofanya madhambi mengi, kama asi Mungu, jumla ya kumaasi au tafsiri maasi, la taqnatu min rahmatillah, usiseme mimi dhambi zangu Mungu hatonisamehe nyingi sana. Usikate tamaa na rehema ya Mungu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, bitawkid, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote yote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni mwingi wa kukubali toba, mwenye kusamehe waja wake. Unaanza ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa suala la kwamba wewe umekuja hapa na istighfari iwe katika mstari wa mbele ndani ya mawazo yako. Alafu sasa sikiliza natija ya mtu mwenye kumaasi sana Mwenyezi Mungu anaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Idha rajaa al-abdu al-asi ila Allah sataha nurun baina as-samai wal-ard ونادى المنادي أيتها الخلائق هنئوا فلانا فقد اصطلح مع الله. Idha rajaa al-abdu al-asi ila Allah, anaporudi mja mwema alokuwa amemuasi Mungu sana, muovu, mchafu, aina yoyote ya madhambi unayoyataka wewe, kwamba alikuwa hivyo huyo mtu, lakini akaona njia akasema, kwa Mungu wangu huku, na hii ndio njia ya kushika. Anazungumza huyu Idha rajaa al-abidu al-asi ila Allah kaifa takunu natija? Sataha nurun baina as-samai wal ard, huchomoka nuru kutoka mbinguni na ardhini ikamulika yule mja ambaye alikuwa akimuasi Mungu sana. Nuru inamiliki. Kisha anaambia wanada almunadi, akatangaza mtangazaji, na mtangazaji huyo ni mmoja katika malaika wa Mwenyezi Mungu, Jibril alayhi salatu wassalam. Akatangaza akasema nini? Ayatuha alkhalaiq, enyi viumbe wa mbinguni na ardhini, wakazi wa huku na kule, viumbe nyote ambao mumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hanniu fulanan, mpeni hongera mtu fulani alorudi kwa Mungu wake, faqad istalaha ma Allah, kuanzia leo ameshapatana na Mwenyezi Mungu, alikuwa amekosana kwa muda mrefu. Mpeni hongera, mpeni mabruk, mpeni congratulation mwenzenu. Kumbe asi anapewa congratulation anapoingia msikitini kwa mara ya kwanza. Wewe usimtizame kwa mshangao, huyu bwana huyu kaanza lini kusali huyu? Na huyu pia anasali. Mwingine anasema huyu akiingia peponi nitafanya mgomo mimi. Wewe maluni ukamfanyie nani mgomo mbele? Kwa kuona mwana mwenzako dhambi nyingi sana. Huyu anasema huyu alikuwa mtu wa chupa kweli kweli. Alikuwa mtu wa chupa, eti na chupa mwenziwe chupi, laanatullah. Sasa leo anasali nini? Anasali nini? Eti leo naye kawasheke shehe, akauanza wapi? Katoa wapi? Na vineno kama vile anafuatwa fuatwa. Hey jamani, hakuna tauba, hakuna kurudi mtu kwa Mungu wake. Usimhukumu mtu kwa sawabiki, vitu vilivyopita. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama al-a'mal bil khawatim, hakika amali kinazingatiwa kile kitu cha mwisho utakachoondokea. Wangapi wangapi walikuwa wema wazuri, lakini baadaye wakaondokea katika kitu kibaya. Wewe unajijua kama utadumu katika sala hiyo? Utakuja utapindishwa hivi, upigwe chenga, upelekwe bodi na shetani, unaingia huko goli, shetani amewini. Unajuaje? La tudhhiri shamatata li akhika fayarhamuhu Allah wa yabtalik, usionyeshe furaha mbele ya ndugu yako aliyepotea, asije Mungu akamrehemu yeye akakupa mtihani huo wewe. Na madhambi kisirani chake dhambi, anasema dhambi ni kisirani kwa yule ambaye hakutenda, sio kwa mtendaji, kwa yule ambaye hakutenda. Kwa maana gani? Akimzungumza huko kutani kutani na vichochoroni, kisirani cha kwanza anamsengenya fulani, bwana kadha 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 kadha, anamsengenya. Akimsapoti kwa makosa yake aliyoyafanya, anachangia na yeye katika maasi kwamba kamsaidia. Sasa ni kisirani juu ya yule ambaye hakutenda. Kwa hiyo anatakana awe katika maukifu ya kuogopa, kumnasihi kila mara, amwambie rudi kwa Mungu na mlango wa toba uko wazi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumzia mlango wa toba anasema lan yughlaqa hadha albab illa idha wasalat ar-ruhu al-hulqum. Roho ikifika katika nafasi ya mwisho, hapa ndipo mlango wa toba unapofungwa. Lakini sasa hivi mwenzako ana nafasi ya kurudi kwa Mungu, sote tuna nafasi ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tukirudi, sataha nurun baina as-samai wal ardi wa nada al-munadi ayatuha al-khalaiqu hanni'u fulanan faqad istalaha ma'a Allah. Shabab mnaonisikia, hata kama ulikuwa nani, rudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atakupokea. Dhambi zote ulizozifanya, zote unazozikumbuka na nyingine umezisahau, nyingine unaona haya pia, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwanadamu sisi tunafanya dhambi, hata Ibilisi hajawahi kuzifanya. Siku nyingine Hasan al-Basri alimuota Ibilisi. Ibilisi ndani ya ndoto akaona, ni nafasi yangu nzuri ya kuuliza maswali kwa Ibilisi. Akamuuliza, ya Ibilisi, hebu niambie, kaifa haluka ma ibadillah, hali yako ya kupoteza poteza watu iko vipi? Unaendeleaje na kazi yako ya kupotoa watu?
Ibilisi akamwambia, sikiliza, laqad kuntu uallimu nnasa turuqa dhalal, zamani miaka hiyo ya Bwana Mtume na wengine na wengine, kazi yangu mie ilikuwa ni kuwafundisha watu njia za kupotoa. Kazi yangu mimi ni kuwapoteza watu, shika njia hii, shika njia hii. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na ninawapambia kazi zao. Hiyo ilikuwa kazi yangu. Amma al'an, lakini leo si kazi yangu hiyo. Asbahtu ataallamu minan nasi turuqa dhalal, leo mimi najifunza kutoka kwa watu njia za kupoteza ndugu zao. Leo kila kukicha wanadamu wananitolea mpya, wananiambia Ibilisi, hii unaiona, chukua, nenda Barsheba, nenda Mwandoni, nenda kwa Haji Tumbo, nenda Mlandege, nenda mtaa wa Chura, nenda wapi, ile mitaa ile nawatajia na ukaa Waislamu ambao tuko hapa, nenda Fuoni, hii mpya hii latest wanasema, hizi nyingine outdated ziache huko. Kazi hii anaifanya mtu mwenyewe. Leo Ibilisi kakaa rijlan ala rijli murtah, hana kazi ya kubaba, kazi yake anafanyiwa na watu viumbe, anatia bughdha baina ya watu mpaka wanagombana maisha. Tena unajigamba mbele, yule bwana niligombana naye miaka 10 iliyopita na hata leo akinipa salamu simpi. Anajiona kwamba miaka 10 hajasema na mwenzake. Mwingine mwanamke anasema mie bwana hakuna mwanamume ananichezea. Anasema mie bwana mimi siachwi na waume, mie naacha mimi wanaume. Na anamwambia, anamtia kabla mwisho anamwambia bwana wewe njoo nyumbani uchukue talaka, nishaiandika. Mwanamume gani? Njoo utie saini tu pale. Basi hizi zote ni kazi za shaitani na Iblisi. Kijana, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa unaona kwamba bado tuna njia moja tumefundishwa ndani ya Uislamu, tuitumie wakati tunambembeleza Mwenyezi Mungu kutusamehe makosa yetu na madhambi yetu. Njia gani? Istahmilu uslub at-tifli indama tahtaju min ummihi. Yajibu alayka ayuha ash-shabu al-muslim an tastamila usluban tifliyan indama yatlubu hajatan min ummihi. Kuna uslub moja, kuna njia moja ya watoto wachanga au watoto wadogo wanapotaka kitu kutoka kwa mamake. Mtoto anapotaka kitu kwa mamake akamwomba, mama akamkatalia, yule mtoto ana njia zake za kupata kile kitu anachokitaka. Huanza kumbembeleza mamake, akamrai, mwisho akaanza kutoa machozi. Mama unipi, ndo unaninyima? Ewe ye mama, mpaka mwisho analia, mama pale basi chukua. Anampa, anasema na nyie kwa Mungu tumieni njia hiyo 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 hiyo, mwambie Mungu nisamehe, Mungu wewe nisamehe. Alafu baadaye toa chozi kubwa. Sio unalia tu kwa sababu ya Khadija na Laila amekwambia mimi I hate you, ndio ushie kijana unalia, anajitundika, hey, I can't live without you, I miss you. Mwambie Mungu, I can't live without you, siwezi kuishi bila ya wewe ya Rabb. Nani anaweza kuishi bila ya Mungu? Nani anaweza kuishi katika ulimwengu ambao sio huu wa Mungu? Nani anaweza kwenda katika sayari ambayo Mungu hakuiumba akaishi akasema hamna? Ndo mtu mzima mmoja alikuwa anasema ingekuwa hii dunia ni gari ningeshuka nikapanda nyingine, lakini ndo hiyo hiyo, kwa sababu ya maudhi yaliyokuwa ndani yake, akasema ningeshuka nikangojea daladala nyingine, lakini dunia ndo hiyo hiyo, ndo umefanya, ndo umomo, ndo imo, ndo kila kitu umo umo, uwe mlivu tu. Istamilu tariqa tifli indama yatlubu haja min ummi. Hii ndo njia ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu, na wengi tunafundishwa vipi tumbembeleze Mwenyezi Mungu tupate radhi zake. Anasema mmoja anambembeleza Mwenyezi Mungu, anamwambia Rabb ilahi laqad madadtu yadi bizulli muftaqiran ilayk ya man muddat alayhi ilayhi yadu fala taruddannaha ya rabbi khaibatan فبحر جودك يروي كل من يرد. قصدت باب الرجاء والناس قد رقدوا وبت أشكو إلى مولاي ما أجد وقلت يا أملي في كل نائبة يا من عليه لكشف الضر أعتمد أشكو إليك أمورا أنت تعلمها Mali ala hamliha sabrun wala jaladu. Anasema ya Rabbi, kuna mambo majambo, sio mambo, majambo mengi tu, ashku ilaika, na kushtakia wewe, hakuna kumshtakia mwingine. Ya khaira man muddat ilayhi yad, wewe ndo mbora wa mtu ambaye anaweza kunyewe, mbora wa yule ambaye anaweza kupewa mkono. Mkono wangu nimenyanyua kwako, fala taruddannaha ya rabbi khaibatan, ndo mkono wangu rudi patupu ya Rabbi. Unambembeleza Mungu kiasi hicho asikupe Mwenyezi Mungu, baki ubaki na makontena yako ya madhambi, unakwenda nayo wapi? Wapi unakwenda nayo madhambi wakati hapa ndo mahali pa kufuta dhambi? Yule mzee kamkamata mwizi pale Maka na tufu Alkaaba, hata mbele ya Alkaaba watu wanaiba. Anatia mkono katika kanzu, mzee kamkamata, anamwambia ya bwana, mwanangu we, watu wote wametoka min aqsa albiladi ila, wamekuja kufuta dhambi zao hapa, wewe unazichukua hapa na kwenda kuzifuta wapi? Sasa kama hapa ndo mahala pa kufuta dhambi, wewe ndio unakuja kuchuma dhambi hapa, unakwenda kuzifuta wapi? Qasadtu baba raja. Huu ni mlango unaitwa mlango wa hope, mlango wa matumaini. Mlango wa matumaini upo, ndugu zangu Waislamu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, hali zetu zipate kuwa nzuri, na siku ya kuondoka kwetu katika ulimwengu tuondoke kwa kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kalimatun, kilichopigiwa mfano, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fi as-samaa tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Kalimatun tayyiba ni kalima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ukiondoka katika ulimwengu kwa kilima hicho, min alfaizin. Hapa ndipo aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye wa mwisho kuzungumza maneno yake ni la ilaha illa Allah anaingia peponi huyo. Lakini wangapi tunaondoka katika ulimwengu tuliowashuhudia hasa kwamba mtu anaondoka ulimwenguni, maneno yake ya mwisho unamwona anatamka tena bisuhula, anatamka maneno haya matukufu, anasema la ilaha illa Allah. Masahaba ilikuwa ni kitu chepesi sana hicho kwao. Mmoja analala analia, anasema ya Rab, ana alladhi amartani fa'asaitu, mimi ya Rabbi ni yule ambaye umeniamrisha vitu vingi nikaasi, walakin la ilaha illa Allah, lakini leo naondoka nasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu yangu Muislamu, mauti yako nyuma yetu. Tangazo linaletwa kwa Sayyidina Musa sasa hivi. Sayyidina Musa analetewa tangazo hili na malaika Jibril. Tangazo limebeba unwani. Mwenyezi Mungu anamwambia mja wake, mtume wake Musa, ya Musa la tansa almauta fa inna almauta la yansaka, ewe Musa usisahau kufa, kwani kufa hakukusahau wewe. Kama wewe unasahau kufa, jua kwamba kifo hakikusahau wewe, kiko pamoja nawe mahala popote na kitakuchukua mahala popote utakapoingia. Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kifo ambacho mnakikimbia hakina haja ya kukimbiwa, hicho kinawafuata, na mara nyingine unakifuata mwenyewe mwenyewe, unakifuata kifo, makadiri unakifuata mwenyewe pale ambapo umepangiwa ndipo utakapokufa. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Unaishi wewe, lakini ikija ardhi ikikukataa na kifo kikiwa katika, basi we huna njia. Utaona mtu anakifuata mwenyewe kifo. Ilikuwaje huyu akaja hapa tena? Unakifuata mwenyewe. Ndio Imam Shafi akasema da'i al-umura da'i al-ayyama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama al-qada wa kun rajulan 'ala al-ahwali jaldan wa shaymatuka as-samahatu wal-wafa yughni bi samahati kulli 'aibin fakama 'aibun yughnihi ar-raha idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku ad-dunya sawa wa man nazalat bi sahatihi al-manaya Fala ardun taqihi wala sama wa ardu llahi wasi'atun walakin idha nazala alqada daqa alfada. Hayo ni mauti yanavyofanya. Hivyo ndio kifo kinavyomfuata mtu kikamchukua, hana njia, hana jinsi. Sasa si tumejiandaa nini Waislamu na siku ya kufa? Tadhakkaru wuqufaka yawma alhashri uryana, tadhakkaru wuqufaka yawma alhashri uryana, tadhakkaru wuqufaka yawma alardi uryana. Kumbuka siku ya kusimamishwa mbele ya Mungu uchi, umesimamishwa mbele ya Mungu tu kabisa. Tadhakkaru wuqufaka yawma alhashri uryana, umesimamishwa. Je, unakumbuka siku hiyo? Je, unakumbuka siku ya naziati gharqan, watakapokuja kuchukua roho yako? Mtume anasema ista'iddu lilmauti qabla nuzuli, andaeni nafsi zenu kabisa kabla ya kifo hakijafika. Ndio Hakimul Asam alikuwa aliposikia hadithi hii akachimba kaburi lake nyumbani kwake, akawa kila usiku anafanya mazoezi, anaingia ndani ya kaburi, kisha anajifunika, kisha anakaa kwa muda mchache, kisha anaisoma ile hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan fima tarakt. Anaisoma, anaikariri aya hii mpaka joto linamuingia, kisha anaupiga ubao aliojifunikia, anaruka nje ya kaburi, anaswete na suffocate, anamwambia, aiambia nafsi, we nafsi, umekufa, umemwomba Mungu akurudishe, sasa umerudi, fanya kile ulichokuwa ahidi Mwenyezi Mungu. Anajiandaa vile angalau nafsi anaiandaa psychologically, kwa sababu kuna wakati mtu unataka uandae kitu psychologically ili mtu akufahamu vizuri, akupe mifano ambayo utampa ili akuitikie na uwin na uweze kumpata umpeleke mahali unapotaka. Muandae psychologically. Basi ndivyo Ibilisi anavyotuandaa psychologically mpaka kibaya tukakiona kizuri na kizuri tukikiona kibaya. Ndio leo asbaha almaruf munkara walmunkaru maarufa, mema yamekuwa mabaya na mabaya yamekuwa mema. Ndio Firaun alikuwa akiwaambia, mimi nakuogopeni huyu Musa, akhafu an yubaddila dinakum, huyu mtu mbaya sana, atabadilisha dini yenu, nyinyi mtakuwa watu wabaya. Wale wanamsikia kweli, kumbe mbaya Firauni sio Musa, lakini wale wamekubali kwa sababu Firauni amewaandaa psychologically mpaka wamekubali kwamba Musa ni mtu mbaya. Usishangae mtu mzuri akaonekana yeye ndo mbaya. Ibilisi anaonekana mzuri kwa sababu kila kitu anakipamba kinakuwa kizuri, tunamkumbatia. Tumejiandaa vipi na kifo? Hii dunia ambayo tunaipa uso hii itatuacha siku moja. Mungu atatuuliza swala moja tukitoka kaburini, abdi rajau wa tarakuka wa fi turabi dafanuk walau dallu ma'aka ma nafa'uka wa lam yabqa laka illa ana wa ana alhayyu alladhi la amut. Abdi, we mja wangu, we ulikuwa na marafiki, ulikuwa na mashoga, ulikuwa una wapenzi, ulikuwa una wapambe, ulikuwa una hali, ulikuwa una hadhi, ulikuwaje, ulikuwaje, lakini wako wapi wote? Rajau wa tarakuk, wamerudi wamekuacha. Wa fiturabi dafanu, na watizame walipokuwa wamekuweka katika mchanga. Walau dhallu ma'aka ma nafa'u, hata wangebaki nawe wasingekufanya kitu chochote. Walam yabqa laka illa ana, na hakuna alobaki mimi na wewe. Sasa ni mimi na wewe tu. Mimi ulikuwa unakataa kunisujudia, ndo mimi ndo baki. Wa ana alhayyu, na mimi ni kwa hai, la amut, sifi abadan. Umeleta nini hapa? Ulichokileta hakuna. Kalla idha balaghat at-taqiya wa qila raq wa dhanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Una nini ulichokileta? Fala saddaqa wala salla. Tuliwaambieni mapema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Hakuna taakhir, muda ukifika hakuna kucheleweshwa. Mapema tulikuambieni, toweni, fanyeni kazi zenu ibada kabla kifo hakijakurubia. Sio kifo kinakurubia ndio sasa unaanza, la, anza mapema, kazi hiyo ifanye mapema. Utakuja kujuta, min haithu la tanfa'u nadama, na dunia hii itakuwa imekuwa inamia. Naangalia kiasi gani cha dunia mtu anaondoka nacho ulimwenguni, kiasi gani. Wahammaluni ila almihrabi wansarafu nahwa alimami thumma jaa liyuwaddi'ani sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamani. Angalia thamani ya kile ambacho mtu anaondoka nacho katika ulimwengu. Angalia kile mtu ambacho amekihangaikia robo karne ya maisha yake, nusu karne ya maisha yake, umri wake wote kaumalizia pale, akapata kuweka asset za aina mbalimbali, ulimwengu wote akawa na usarifu. Wanzur ila man hawa dunya liyajma'aha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Anaondokea na pamba na sanda. Robo karne yote amechuma huyo, amekwenda mbio, tena sio mbio za kawaida, kaangaika, sio kuhangaika tu, katoa jasho, katumia njia zozote za halali na za haramu. Laqad jama'tu almala min hillihi wa harami, zote ikafanya, lakini tizama anachokiondokea maskini. Haraha minha bighairi alqutni walkafani. Mwangalieni mwenzenu mwangaikaji huyo, je, kaondoka na pamba na sanda? Kuna zaidi ya hivyo? Tizameni kile alichokichuma, kaondokea na nini? Hizo hizo pesa alizozichuma labda ndo kitu kikubwa kimenunuliwa hiyo sanda na pamba. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani inna ghariba gharibu al-lahdi kafani la tunhiranna ghariban hala ghurbatihi fad-dahru yanharuhu bidh-dhulli wal-mihani safari ba'idun wa zadi lan yuballighani wa quwwati dha'ufat wal mautu yatlubuni wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal 'alani ana al-'abdu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan 'ala al-ma'asi wa 'aynu Allahi tanzuruni ma ahlama Allahu minni haythu amhalani wa qad tamadaytu bidhanbi wa yasturuni da'ni anuhu ala nafsi wa andubuha wa aqta'u ad-dahra bit-tafkiri wal-hazani kanni wa bayna tilka al-ahli muntarihan ala al-firashi wa aydihim tuqallibuni wa qad ataw bi tabibin kay yu'alijani falam ara al-yawma tabiban yanfa'uni wa satakhruju ar-ruhu minni fi tagharghuriha wa sara riqi mariran hina ghargharani da'ni anuhu ala nafsi wa andubuha wa aqta'u ad-dahra bit-tafkiri wal-hazani kanni wa bayna tilka al-ahli muntarihan ala al-firashi wa aydihim tuqallibuni wa satakhruju ar-ruhu minni fi tagharghuriha Wasara riqi mariran hina ghargharani. Amesema safari sio kwenda Yemen wala Syria wala kwenda Unguja, safari ni kwenda mwanandani kaburini huko. Hiyo ndio safari hiyo. Ukisikia mtu anajiandaa na safari, safari ndio hiyo bwana. Safari gani hii ya kwenda hapa na hapa? Unaweza kutumia ukala ukaishi maisha ya fahari. Sio safari hizi, ni starehe tu. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mataun qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Hizi sio safari, hizi ni starehe tu hizi. Lakini safari ya kweli ni safari ya kuelekea huko chini tunakokwenda huko. Wama adraka ma huko. Huko ni mahali ambapo leo rasilimali zetu zote ambazo tunaringia, basi kuringia kwake ni mahala hapo, mahala padogo mno. Kama ulikuwa umewahi kupigana na mtu kwa sababu ya kiwanja, ukamroga mwenzako kwa sababu ya kiwanja, ukatoa nafsi ya mtu kwa sababu ya kiwanja, kiwanja chako kikubwa ni zile sentimita chache ambacho unawekwa pale pale, babako, mamako au mtu yoyote fulani anakuona pale, ndo mahala pako ambapo hutosimama tena mpaka Israfili atakapopuliza baragumu siku ya Kiyama. Hata nyumba yako ulioijenga kwa kadri na jitihadi hutoishi sana kama utakavyoishi pale. Na wakati huo huo umemkasirisha Mungu, umeondoka, dhambi zako zote unazo mwenyewe. Hukuona hata kituo kimoja cha kufuta dhambi kama hiki ukakimbilia. Sasa roho inapotoka, Mungu anasema la tufattahu lahum abwabu samaa, haifunguliwi milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljanna, wala hawatoingia peponi watu hawa, hata yalija aljamalu fi alkhiyat, labda aingie ngamia kupitia tundu ya sindano. Mbingu inafungwa milango yake kwa sababu roho zao chafu. Kisha pepo haramu na alaihim, kama ngamia anaweza kupitia katika tundu la sindano, na wao wataingia peponi. Na Mungu asitujalie miongoni mwa watu hao. Leo ugeni sio wa kwenda Syria wala Yemen, huu ndio ugeni jamani wa kuchukuliwa. Watu wanne mbele huku na nyuma huku wanakupeleka. Huu ndio ugeni. Safari baidun wazadi lan yuballighani. Na cha kusikitisha, hii zawadi amali nilokuwa nazo hainifikishi. Nitakoma njiani, mimi kila kitu kitakuwa maji, nimemaliza chakula, nimemaliza, nitakufa njaa. Ndio maana yake hauna amali zozote za kukupeleka kule unakokwenda ukapata heshima kubwa. Zadi lan yuballighani, dunia umeiacha pale. Nabni lilkharab, hii dunia ni sawasawa na nguo mbili. Dunia na akhira ni sawasawa na nguo mbili. Nguo moja tunaipenda sana, tunaivaa, na mtu akiivaa sana nguo mwisho inachanika, alafu anatia kiraka. Sasa ile nguo ambayo ni dunia ndo tunaivaa sana sisi, kwa sababu tukitoka huko tunaambiwa umependeza leo, umekuwa smart boy, handsome boy, kwa nguo uloivaa bwana. Basi wewe utaivaa tena siku ya pili na siku ya tatu, ukitamaka imechanika. Sasa ikishachanika utatafuta nini? Kiraka cha kuweka pale. Sasa kiraka kingine huna, unakwenda kuichukua ile nguo nyingine kabatini ambayo ni akhira, unaichana kipande, unapeleka pale, unaweka kiraka, uendelee kupendeza katika dunia na ulimwengu. Siku ya pili kiraka mahala kwengine. Wewe bwana, vipi, mbona hiyo nguo ilikuwa ikikupendeza sasa hivi mbona inakutia aibu? Ala, unakimbia, unakata kiraka kingine, unabandika. Siku ya tatu unabandika, siku ya nne, mpaka ukitamaka ukienda unaona ile nguo umeshaimaliza. Ndio mshairi kusema nuraqiu dunyana bitamziqi dinina fala dinun yabqa wala ma nuraqiu. Sasa ukitamaka sio ile uliokuwa unaikata viraka tu, na hata ile ulikuwa ukiibandika viraka pia utaona haipo tena. Kwa hiyo hutopata dini wewe wala dunia, utakwenda kwa Mungu sifru liyadaini, huna kitu, mikono mitupu. Unakwenda na nini? Dunia umeivaa mpaka imetaka, imeoza, imeisha kabisa. Ablaita thiyaba, umeozesha, umefanya kila kitu, na akhira umekata viraka, hamna tena. Sasa sisi watu wa leo kweli hatuoni aibu tukiambiwa kwamba kwenye dunia hampo wala kwenye dini hampo pia. Tunakutafuteni kwenye dunia, mko wapi? Hampo. Hawa Waislamu labda wako kule misikitini pia hatupo. Tuko wapi? Tuingie kule, la ilaha haulai wala ilaha haula, mudhabidhabina baina dhalik. Lazima tubadilike, lazima tugeuke.
Hata uwe mtu aina gani, maadamu wewe unamkosea Mwenyezi Mungu na una madhambi, basi cheo chako kile kitakuwa mbele ya Mungu ni kuingia katika moto wa Jahannam. Alkalbu kalbun wa in qalladtahu dhahabu, huwezi kumbadilisha. Kwa hiyo rudi kwa Mwenyezi Mungu na nafasi ipo mapema. Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Kwa nini tunalaumiwa wakati sisi hatumpani mtu mpaka mjumbe? Tunamwambia haya, huyo hebu mueleze kadha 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 kadha. Ndio Mungu anasema kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Walikuja wajumbe, lazima anapelekwa mjumbe, anatahadharisha, jamani kuna kadha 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 kadha. Ndio maana Sayyidina Yaqub alipotaka kufa anamwambia Mola wake, kabla sijafa niletee mjumbe, kabla miaka miwili anitonye, aniambie nitakufa karibuni ili nijiandae. Akamwambia afa, nitakufanyia hivyo. Yaqub anaona malakul maut anagonga mlango, anamuuliza umekuja kunizuru au umekuja kunisalimia au umekuja kuchukua roho yangu? Anaambia nimekuja kuchukua roho, kazi yangu mimi moja tu, sitembelei watu ovyo ovyo. Mungu anakuita. Akamwambia subiri kwanza, Mwenyezi Mungu, tuna maagano tulizungumza mimi na wewe, nikakwambia kabla ya kuondoka ulimwenguni nipe wajumbe angalau nipate kujua ishara mapema. Mbona surprise? Akamwambia nilikutumia wajumbe, wala sio mmoja, nilikutumia watatu. Wako wapi? Sikuwaona. Akamwambia na kuonyesha mmoja mmoja. Anamwambia dhaafuk baada quwwatik, udhaifu wako uliokuwa nao baada ya nguvu ulizokuwa nazo. Wewe ulikuwa na nguvu sana, lakini angalia sasa hivi nguvu hizo ziko wapi? Hicho kilikuwa kitambulisho cha kwanza kwamba unapokwenda sasa karibu kuliko ulikotoka. Kisha anamwambia bayadu sha'rika ba'da sawadi, nywele zako kuwa nyeupe baada ya kwamba zilikuwa nyeusi. Ulikuwa unakwenda sasa katika utu uzima, na baada muda mchache tu utaondoka. Na Mtume na hadithi anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ataishi miaka 60 na 70. Kama mtu yupo hapa na miaka 59 ajue imebaki miaka mingapi? Mmoja. Msije mkasema naapiza hadithi ya sallallahu alaihi. Kama mtu hapa na miaka 60 ajue imekwisha. Ni sasa au ni sasa hivi. Lakini pia hapo kuna hikma, usijione kwamba ndio mwanzo na miaka 15 ukasema ala, kumbe Mtume kasema hatufi mpaka miaka 60 na 70. Ole wako. Angalia, fanya hikma moja. Ukiishi katika ulimwengu, ishi kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishi dunia ka gharib au abir sabil, ishi ulimwenguni kama mpita njia au kama wewe ni mgeni. Jamani, hapa kuna watu wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Bukoba, wanatoka Mombasa, Uganda, wako hapa. Je, hawa nia yao wamekuja kusettle hapa? Wao kila mara kesho sijui safari itakuwa saa ngapi na hivi na hivi. Mtu anaishi hapa ulimwenguni awe na moyo kama mgeni kwamba wakati wowote mimi nitapelekwa Mwanakwerekwe au mahala popote katika shamba za kuzikwa watu hapa Unguja. Awe mtu ana hilo katika nani nyumbani kwake ana kila mimi baada ya muda nitapelekwa Mwanakwerekwe. Nafanya hivyo kama mkeo aseme una wazimu. Siku hizi unaanza nini kidogo kidogo nini? Hapana, mwenzako nakumbuka kifo. Bwana Mtume anasema tukumbuke kifo. Kumbukeni kifo, kwa sababu kifo ni kitu ambacho hakikuwasahau nyie kabisa kabisa. Mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuombea dua, anasema yule ambaye anatamani kuonana na Mwenyezi Mungu, basi Mungu naye anatamani kuonana naye. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Na yule ambaye anachukia kuonana na Mungu pia anachukia kuonana naye, hatomtizama kwa jicho la rehma. Haya tuliyozungumza hapa ni mawaidha na ni dhaka, ni ukumbusho. Innahu dhikra faman shaa dhakara, anayetaka achukue tena mapema kabisa, isije ikawa too late. Kuna hadithi moja ya Juha, nitawapa hadithi moja mwisho tumalize. Siku moja alikuwa marikiti kununua ng'ombe. Yule Juha alionana na rafiki yake njiani, Akamuulizwa na rafiki yake, mbona leo unatabasamu, wajhu yabruqu nuran, una furaha? Akamwambia leo nina pesa mfukoni. Unajua watu wengine pesa inamfanya mtu akabadilika ghafla. Mmoja anasema katika washairi, inna darahima fil mawatini kullaha taksu rijala mahabatan wa jamala fahiya lisanu liman arada fasahata wasilah man arada jala. Pesa zinamfanya mtu anakuwa anabadilika. Ma ala hal, zilimfanya hizi pesa mbwa kuwa marehemu, akaitwa marehemu. Yupo mzee mmoja alikuwa yeye ni kama rais daira au qadhin juz'i, kila siku anashtakiwa anashtakiwa. Siku hiyo kulikuwa na tajiri ana mbwa wake. Yule tajiri, yule mbwa alikuwa anampenda sana, akikaa kwenye skani ya gari yake kwenye steering, basi mbwa yuko pembeni kwake. Yule mbwa kafa siku moja. Alipokufa akagharamia maziko yake hayakufanana na ya mtu tena, akalisha na watu kusema bwana kafa hapa mbwa wangu, namsikitikia, njoo pilau. Watu wakasema anafanya israfu, kwa nini anafanya pilau ya mbwa? Kwa nini anafanya hivi na wakati sisi tunahitajia pesa tujenge misikiti na madrasa? Twende tukamshtaki kwa mzee wetu kiongozi wetu. Kaenda akamshtaki, bwana fulani anafanya kadha kadha kadha, kapikisha pilau ya mbwa. Kaangua bakora, nipelekeni, twende nishe. Akamwambia huyu hapa, we kwa nini unafanya visa kama hivi? Kutoka lini akafanywa khitma? Kutoka lini akalishiwa karamu? Akamwambia sikiliza mzee. Hapana kusikiliza maneno kama hayo ya kusikilizwa. Kachukua bakora moja amemkosa yule mtaji. Mzee sikiliza, huyu mbwa alipokuwa yuko katika sakaratul maut alihusia, akanipa milioni jini, paundi milioni 1, akanambia nikifa mimi nusu nifanyie mazishi yangu, lisha pilau, nusu mpelekee huyu mwenye kuhukumu kijiji. Sasa unakuja na rafu nataka kuzikosa. Akasema eh? Akauliza kwa lugha ya Kimisri, almarhum biul anasema marehemu kasema nini? Anamuita marehemu. Sasa kasikia yeye alikuwa amekuja kutia adabu na bakora, wewe unafanya najis, mbwa najis, mbwa najis, wewe unaifanyia karamu. Akamwambia sikiliza, kaniusia nusu ni maziko yake, nusu ni kule wewe. Sasa unakuja na rafu hivyo unataka kuzikosa nini? Akamwambia hey, almarhum biule, marehemu kasema nini? Marehemu kasema nusu donge moja la kwangu. Akamwambia wale nyinyi nini kuniita hapa, kila mmoja kwake. Kawapigia bakora wale wengine. Kwa wale sasa, hivyo ndo pesa zinavyombadilisha mtu mpaka mbwa anamuita nani? Marehemu. Na marehemu mtu anajivutia kwake. Kuna mmoja, hii nukta, unajua wanachuoni wanakaa mara nyingine wanafanya maskhara. Anasema siku moja shekhe mmoja akauliza swali, ma hukmu alkalbi idha bala ala jidari albayt? Anasema hukumu ya mbwa anapokojolea ukuta nini? Shekhe akasema yuhdamu hadha aljidar, vunjilieni mbali ukuta huu. Muulizaji akamwambia ya sheikh, lam tafhami suala jayidan, hujafahamu vizuri suala. Alkalbu bala ala jidari baitik, mbwa amekojolea ukuta wa nyumba yako. Wasema qalilun min almai wa yurashu hadha aljidar, chukueni maji kidogo, futeni futeni pale katika ukuta. Anavutia maslaha, maslaha anavutia kwake. Maanake alipoambiwa nyumba anavunja, au hujafahamu nyumba yako, panguseni kidogo na maji alafu mwache basi, imetosha. Sasa mbwa akanihusia. Alipo mbwa anasema marehemu kasema nini? Ilikuwa imebakia dakika moja tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Ilikuwa bado kidogo tu. Usije ukafanya hivyo kwa sababu ya pesa. Wakati leo sisi tukinoti tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mungu hana tena nafasi kwa pesa, hana tena nafasi. Jua amejaa pesa, ndio maana amebadilisha mpaka mwendo. Anakwenda pesa kununua nini? Ng'ombe. Akaambia basi sema insha Allah. Jua akasema hiyo insha Allah ya nini wakati pesa ziko mfukoni? Una uzimu ni? Kama kule hakuna ng'ombe na pesa sina, hapo niseme insha Allah. Ng'ombe wapo, pesa ninazo mfukoni. Haya hata insha Allah niseme nafanya kile kitu ambacho Hakika kwamba hakipo. Mimi nimeona kwa macho yangu ng'ombe wapo, pesa ninazo, Allah ya nini? Mwisho akamwambia basi nenda bwana. Kenda marikiti pale, ng'ombe akakabidhiwa. Kumbe kuna pocket wanazunguka pale, unajua lile guo lake lilivyokaa, ile kiss, ule mfuko wa pesa ule vibaya, kauvuta. Sasa ana negotiate bei ile inapatana, mwisho kaambia atoa pesa, akipeleka mkono kweupe au kwekundu. Ana vipi na yamnatan wa yasra, anasema yeye anakuja, mbona lakini shingo upande. Anamwambia lima mashtara albaqar, mbona hujanunua? Akamwambia saqan nuqudu insha Allah, pesa zangu zimeibiwa insha Allah. Ile alikuwa amekataa kuisema, sasa kaisema mahala ambapo hapana kusema. Sasa ilikuwaje? Pesa zimeibiwa insha Allah, pesa zimeibiwa Mungu akipenda. Sasa sisi tusipoangalia sasa, roho zikitolewa itakuwa ile sasa nakufa insha Allah, mambo itakuwa yameharibika mapema. Ndugu zangu Waislamu, na Mungu Mwenyezi Mungu anisamehe na nyie Waislamu na wa kike wa kiume. Mwenyezi Mungu ajalie hii yote iwe sadaqatun jaria. Mwenyezi Mungu ajalie tukiondoka hapa dhambi yetu yamesamehewa. Mwenyezi Mungu ajalie iwe qudwa na uswa, kwa sababu sisi tunafuatwa na vijana wetu, sisi tunafuatwa na wadogo, na mti unafuatwa na kivuli. Mata yastaqimu al'ud, mata yastaqimu dhillu idha kana al'udu a'waj. Kivuli kitakuwaje sawa wakati mti umepinda? Tukipinda sisi tutakuja kuharibikiwa. Tulingane sisi tuwe na istiqama. Tukiwa na mambo kama haya, wenzetu ni ulama, watu wa da'wa, Waislamu wenye kuamrisha kukataza maovu, hawa ndio wenzetu, tuwe nao pamoja karibu, watuonyeshe njia. Ulama ni warithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja nao ulimwengu wa leo insha Allah taala. Kwa haya machache, Mungu atatia baraka katika masikio yetu na nyoyo zetu na majumba yetu, tupate manufaa ya dini na dunia na akhira. Kwa kurefusha, wa jazakumullahu khair. Assalamu alaykum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا إنك تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.